Mtazamaji, nikisalia katika kaunti ya Kakamega, imebainika kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za chekechea na msingi sekondari wanaogura masomo yao ni kutokana na ukosefu wa kupata chakula shuleni na hata manyumbani, bila kusahau sare rasmi ya shule pia ikiwa miongoni mwa kizungumkuti cha wazazi na wanafunzi hao. Nampisha tena mwanahabari wetu Dan Dule na Bwayo na taarifa hiyo inayofungamana na masuala ya elimu.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Ichina iliyoko wadi ya Mahiakalo katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, mwakilishi wa wadi hiyo Modesta Auka amesema kuwa wao kama wabunge wa kaunti ya Kakamega wako kwenye mpango wa kuweka programu maalum kwa kuwapa watoto wa chekechea chakula ili kuhakikisha 100% ya elimu inatekelezwa.
Unapata kwamba watoto wanahitaji kwenda shule, lakini wakati uniform imeraruka wanaona aibu kwenda shuleni. Na pia katika ECD nimepia leta lunch, nimewaletea mchele. Watoto hawa wana shida sana, wanatoka nyumbani hawajakula chakula chochote, na wakifika hapa hata nguvu ya kuweza kusikiza mwalimu inakuwa hakuna. Na siku ya leo kwa uchache wangu nimewezeshwa kuwaletea pia mchele. Nimeleta uniform, nimeleta mchele, nimeleta begi, na ni kwa sababu tu kwamba sina uwezo wa kuweza kufanya vitu vikubwa vikubwa. Lakini katika county assembly pia tunataka tusukume agenda ya kusema kwamba mambo ya lunch program kwa ECD tunataka kwamba ianze, watoto wetu waweze kupata chakula, kwa sababu hiyo ndio county government ina deal na mambo ya ECD na county polytechnic.
Auka pia ametaka serikali kuu na ile ya kaunti ya Kakamega kushirikiana kwa kurejesha programu ya kusambaza visodo kwa wanafunzi wa kike, mpango ambao ulikuwepo hapo awali na ukasimamishwa.
Na hii mambo si mzuri. Kama county government pia tutaona mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba at least visodo vimefikia watoto wetu. Na jinsi vile nimekuambia kwamba national government na county government ziko na functions tofauti, na tunaweza ona tu jinsi tunaweza saidiana, kwa sababu hili mambo ya visodo lazima iweze kufanyika katika njia yoyote ile kupitia county government ama national government.
Kulingana na Modesta, suluhu kwa wanafunzi wenye matatizo walioko kwenye jamii ni jamii nzima kujitokeza na kuwasaidia kwa kuwapa vifaa muhimu, akisema kucheleweshwa kwa fedha za mgao wa serikali kuu kwa serikali za kaunti pia kumepelekea ama kuchangia kusoroteka kwa masomo shuleni.
Kuna fedha ambazo tunajua kwamba gavana wetu ambaye ni Fernandes Barasa ameweza kutenga katika kila wadi pesa ya maendeleo. Na hii ni pesa ambayo inaenda katika miradi specific. Inaenda kufanya mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara na mambo ya masomo ni kujenga. Lakini sasa hii mambo yenye nimesema, mambo ya school feeding program, ni mambo ambayo inafaa tupitishe na iwe inafanyika tu kama county government, kwamba watoto wetu wawe wanapata chakula kila wakati na iwe tu budgeted for this particular issue.
Modesta aliyasema haya alipokuwa akipeana chakula kwa wanafunzi hawa pamoja na mifuko ya kubebea vitabu.
Kwanza nilikuja katika shule hii nikaangalia, nikaona need ya kwamba kuna watoto ambao hawana uniforms. Hakuna formula, ni kwamba tunaenda katika darasa tunaangalia mtoto ambaye uniform yake imeraruka, basi ule ndio tunachukua. Hatuna formula ya kuambia walimu kwamba nichagulie mtoto fulani na fulani. Yule ambaye amepatikana tu hana uniform ama anahitaji kusaidiwa, ule ndio ule mtoto ambaye tunachagua. Na iwapo nitapata support ambayo maybe kuna wale ambao wataona kwamba wanaweza nitaka kunishika mkono na waweze kunisupport katika programu hii, nitaweza kufikia wengi zaidi. Lakini kwa kwangu mimi mwenyewe najua kwamba nitarudi tena kwa udogo wangu ama kwa ukubwa wangu vile nitakavyokuwa nimewezeshwa, hapo ndipo sasa nitarudi tena kufanya jinsi hivyo hivyo vile nimefanya siku ya leo.
Mwalimu wa shule hiyo ya chekechea Joyce Anyango akithibitisha kuwepo kwa upungufu wa wanafunzi shuleni, akisema kwamba hili linatokana na hali ya umaskini pamoja na uchochole ambamo wanaishi wazazi wao, na hivyo basi pana haja kwa serikali kujitokeza kimasomaso na kusaidia mipango ya shule.
Yeah, madam venye amesema hii masuala ya chakula ikipitishwa huko kwa nini kwa county, at least weke kwa budget, niko na tumaini sana watoto wataongezeka.
Kwa shule, kwa sababu wengi wao wako tu nyumbani, na ukienda tu kwa maboma maybe ujaribu kufuatilia, utapata mzazi anakuambia, "Oh, mtoto alikaa nyumbani sababu hata chakula ya usiku hakupata, na angeweza mwachilia kuja shuleni akae hivyo." Naona ametuletea bag, chakula ya watoto. Nashukuru sana kwa sababu ya hiyo, natumaini watoto watakuja shuleni kwa sababu najua most of them wanakuja tu shuleni sababu ya hiyo snacks yenye tunapokea kwa shule na hii chakula ya mchana.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka katika shule ya msingi ya Ichina iliyoko eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.